Baada ya kuongeza masharti zaidi ya kukabili maambukizi ya virusi vya Corona nchini, masharti yaliyotolewa na Rais Uhuru Kenyatta, imebainika kuwa baadhi ya viongozi bado wanapendekeza masharti zaidi kuwekwa kutokana na maambukizi kuongezeka, idadi ya vifo pia ikipita 1,000, maambukizi zaidi ya 52,000 sasa yakirekodiwa tangu mwezi Machi. Rais Kenyatta akisisitiza kuwa ni jukumu la kila Mkenya kuchukua tahadhari.
Sema huu ugonjwa unaendelea kuenea, na waambia kwa uhaki. Kuna wengine wanasema ugonjwa uliisha, ugonjwa hauko, kule hakuna, kule hakuna.
Katika hotuba yake ya 13 kwa taifa la Kenya kuhusu janga la Corona, rais aliongeza masharti ya kafyu kuanzia saa 4 usiku hadi saa 10 asubuhi, kuweka marufuku ya mikutano ya kisiasa kwa siku 60 zaidi, pamoja na kuwataka wafanyikazi wa serikali wenye umri zaidi ya 50 kufanya kazi wakiwa nyumbani. Wakenya wanahisi kuwa haitoshi, kwani wale kwenye sekta za kibinafsi wenye umri huo bado wanahitajika kuwa kazini na hivyo kujiweka kwenye hatari ya kupata maambukizi. Hata hivyo, agizo la rais la kutopata huduma zozote bila barakoa limeonekana kushika kasi miongoni mwa Wakenya, kamera zetu zikionyesha kuwa Wakenya wengi wamerejea kwenye mtindo wao wa kuvaa barakoa kama awali, kando na ilivyokuwa siku kabla ya rais kutoa tamko hilo.
Hatutaki kurudi nyuma. Hatutaki kufunga nchi tena. Hatutaki uchumi wetu sasa urudi nyuma. Hatutaki watu yetu wawe hawana na uwezo wa kwenda kazi na kupata riziki yao ya siku. Hata sisi kama viongozi tumeanguka mtihani. Tumeanguka mtihani ni kwa sababu hata sisi vile tumekuwa tukijiendesha ni kama hakuna ugonjwa. Mikutano bila barakoa, kulete watu pamoja bila social distancing.
Kutoka Nairobi, Dennis Chisaka,